Hey! Acha, acha. Yaani wewe ni hatari. Usiku sikuwaona. Shetani anatengeneza mazingira na yeye aendelee kuamini ili abaki hapo. Haleluya. Shetani anazidi kutengeneza mazingira, anawafanya wale panya wasiwepo kwa muda, lakini ili wewe ulio na mjinga, ulio ujinga, ujinga wako ubaki hapo hapo. Ndio maana Biblia inasema wazinzi na yani wenye dhambi na waendelee kufanya dhambi, lengo lao kuja kuangamia. Haleluya. Sasa wewe unaweza ukasema Mungu amekuacha, kumbe naye Mungu ameshakuacha kweli, uende ukaangamia. Kuna watu wataachwa na Mungu waende motoni, maana yake wameonywa mpaka imechoka. Sasa Mungu anakataa, sasa nendeni motoni. Naongea na mtu mahali hapo. Kwa hiyo mambo ya kuamini, kuamini uganga, kuamini vitu kadha wa kadha vya kimwili kwamba vinaweza kubadilisha maisha, hasa vitu ambavyo vya ufalme wa giza vinavyotumika kwa njia ya giza, hicho kitu hakiwezi kubadilisha maisha. Na kama ikitokea kikabadilisha, mwisho wake, mwishoni kule mwisho, mwishoni kule mwisho utajuta. Ngoja nikupe tu kitu kimoja cha haraka sana. Wewe olewa. Ukiolewa nenda kaseme hivi kwamba nataka mume wangu anipende, kachukue dawa, kachukue mitishamba, huo unamshindilia mume wako kila siku, kila siku, na akiondoke ufukisha na nguo zake, akitaja na majina kwamba nataka awe moyoni, akiwa kule anakimbia tu, anakimbia kuja kwangu. Wewe endelea tu, endelea hivyo. Si ndio wengine mlikuwepo hapo wakati mnapata wachumba, mlidanganywa hivyo, mkachukua na mafuta mkajipaka, mkachanganya na dawa mkakoroga mkajipaka. Haleluya! Badala ya mtu kukupenda ndio anakuja na matusi kabisa. Bwana apewe sifa. Hey, come on, tunaongea na watu wako hapa. Na wanawake mnaongoza kutuloga. Wote hapa mmejaribu kutuloga, mjaribu sana kulogaloga kule. Tena sio kwamba wachawi, ila zile dawa dawa mmelogaloga sana, wanaume mmewaloga sana. Oh, huyu ni tajiri, nataka nioe mimi, unaenda unaloga, unalogeka. Bwana apewe sifa. Sasa kale kamtishamba kakikosaga nguvu na ndoa inakatikia hapo. Hakanaga mwendelezo. Ndoa nzuri ni ya Mungu mwenyewe aliyokukutanisha madhabahuni. Oh, watu unakuta safari wanaanzia kule na ndoa zao za kichawi, wanakuja madhabahuni, anasema Mungu ametuunganisha. Kumbe Mungu hajawaunganisha, ni ushetani walianza huko kulishana madawa, alafu wanakuja kusema Mungu ametuunganisha. Mwisho wa siku ndoa inavunjika, kanisa linalaumiwa, hawa walikuwa ni Wakristo, mbona wameachana? Tunaanza kutukanwa. Kumbe mijitu ilianzia safari kwa waganga wa kienyeji huko. Alipoambiwa tunakupenda, akaonyeshwa kwamba nina duka hili hapa, ninafanya kazi sehemu fulani. Moja kwa moja safari ya kwanza ni kwa Kilumanzila, kwa mwana Malumango, Kiembe Mbuzi. Haleluya. Na kuona mwanamke umekuja. Na walipokuwa wajanja wanakutishia nguo nyekundu na nyeusi, alafu zinawekwa shanga nyingi na vibuyu kibao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tayari unaondoka na miti shamba hapo kwenda kumlisha mchumba wako ili akuoe. Sasa ngoja uone sasa. Utakuwa na renew leseni kila siku, utafikiri mwendesha nani gari. Una renew leseni kila siku. Inapofika miaka miwili unaenda ku renew leseni. Unaona kabisa leo nimetukana usiku kucha, unapiga simu kwa mganga wako. Si umetukana usiku kucha? Tayari unaona kama dawa imeanza ku expire, unaona? Tayari moja kwa moja hello. Yaani kwa kweli sijui leo nimeshindwa kuelewa. Ule mzizi wako sijui umeshindwa kufanya kazi nini? Nini? Kanitukana kweli. Njoo, njoo na mbuzi. Bwana apewe sifa. Wengine mpaka wamefanyiwaga mambo mabaya. Wamelala hadi na waganga. Kijumba kimejengwa hivi cha majani. Unaambiwa ingia huko. Wengine mpaka wameolewa. Amina. Unaambiwa ingia huko chumbani huko.
Naambiwa dawa hii haiwekewi kwenye uso wala nini. Tamalizana huko huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu awasaidie.
Amina.
Wachache sana wanaume wanaotafuta dawa kwa ajili ya wanawake. Ni wanawake ndio wanaotafuta dawa kwa ajili ya wanaume. Haleluya.
Amina.
Wanaume dawa yao ni shekeli. Keptoma? Sema keptomane.
Keptomane.
Dawa kubwa ya mwanaume ni nini? Sema shekeli.
Shekeli.
Sema shekeli.
Shekeli.
Ndio dawa kubwa ya mwanaume. Akiwa kitita tu kimejaa na mambo yake yanaenda vizuri. Ndio uchawi tosha. Sasa mwanamke akiona vitita vimejaa, yeye kwa mganga,
Kwa mganga.
Hana ujanja wowote. Akijaribu vipodozi vimeshindikana, anakimbia kwa mganga. Akijaribu kujikwatua na kuongeza ongeza material, naona kama material kama sieleweki, manake wamezaliwa pia wenye figa wako kibao wengi. Naona sasa nitawezaje hapa? Kuna wa form 4 naye anakuja, wa chuo kikuu anakuja, huyu nitampata kweli huyu? Ah, umejaribu kuweka hereni mpaka ndefu za kuja huku, ukatoga masikio mpaka hapa, ukaongeza ukatoga, ukaweka na kwenye pua, ukaona labda ataelewa. Hey! Haelewi. Wanawake mpo, punga mkono duniani. Punga mkono duniani. Haleluya. Kila vikorokoro vyote umejaribu, shindikana, nasema unamsimulia mwenzako, nina mtu, nina mtu, nina mtu, nina mtu ana pesa, huyo ana pesa. Come on. Isiwe sehemu ya maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu awasaidie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa anakwambia Zanzibari, Zanzibari kuna mtu Zanzibari. Huyo hapimbi. Utawahi kuingia Zanzibari kwenye meli ya Azam, ng'ambo ya bahari. Bwana apewe sifa. Unaenda unapikwa, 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 unapikwa usiku kucha, tena unapikiwa baharini, bado huko tunatokezea tu hivi asubuhi na shangaa simu, hello baby, jambo, miss you, lelelelele, lolololo. Moyo unalipuka unasema tayari. Haleluya.
Amen.
Sawa.
Amina.
Sawa, mtaendelea we. Wakati fulani hata ndoa haifikagi, kakamba kana kati. Umeshaweka matumaini, unatangaza kwa bibi yako, unatangaza kwa mama yako, unatangaza sijui kwa shangazi, welelele, kwamba sasa hivi hamna shida, nimepata mtu. Unatuma na 500,000, wanasema afadhali mtoto wetu anaolewa. Sasa twende kwenye ndoa. Kamzizi kengine akafikagi huko, kana katika. Wengine wanaingia mpaka kwenye ndoa, wengine wanafeli. Haleluya. Amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu. Amelaaniwa kabisa mtu aliyemtumainia mwanadamu kwamba ni kinga yake. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Mungu. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Walioenda kwa waganga wote, wanawake wengi ambaye nawajua wamepayuka. Kaa katika mkao wako ule ule, mtegemee Mungu. Mungu atafanya kila kitu. Wamepayuka. Wanaume walienda kutafuta mali, wengine wameua watoto, wengine wameua ndugu zao, na mali hawazioni. Kama ni nyumba, naye analingana na yule ambaye hajaenda kwa shetani, ana nyumba tatu, na yule aliyoenda kwa shetani aliyoua watoto ana nyumba tatu. Sasa najiuliza, huyu hajaua, huyu ameua. Yote ni kujitisha upepo. Amebarikiwa mtu yule amtumainie Mungu. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Weka makofi mazuri.
Amen.
Hebu naomba nisomee andiko moja sana nyeti sana, maandiko mawili. Ili andiko nilikuwa nalitafuta sana siku ya Jumapili, sikulipata, lakini Nyakati wa Pili 16:12, Nyakati wa Pili 16:12, Nyakati wa Pili. Naomba wale wanaoandika kwa ajili ya kwenda kujifunza, unaweza kaandika Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 16:12. Amen.
16:12. Hebu soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kwa neema ya Kristo.
Ehe.
Kutoka kitabu cha Nyakati wa Pili 16 mstari wa 12.
Ehe.
Akashikwa Asa
Akashikwa hasa
na ugonjwa wa miguu
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu
katika mwaka wa 39
katika mwaka wa 39
wa kumiliki kwake, ugonjwa wake ukazidi sana.
Ehe.
Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Ehe. Rudia vizuri, hujasoma vizuri ujue, nataka urudie vizuri.
Lakini
Anza moja. Nataka kusoma kwa vituo.
Mwanzo.
Ehe.
Amen. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake, ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Ehe. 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 Ehe.
Asa akalala na babaze.
Basi hivyo. Akashikwa Asa na ugonjwa, alikuwa na tatizo. Haleluya. Lakini Biblia inasema hakumtafuta nani?
Bwana.
Sasa ile point ya kusema hakumtafuta Mungu inaonekana kwamba kama kuna mtu yuko mahali hapa, uko attention kunisikiliza?
Amen. Amina.
Kama uko hapa, kama una jambo lako, point ya msingi Asa alikuwa anatakiwa mtafute nani? Ongeza sauti. Alikuwa anatakiwa mtafute nani?
Mungu.
Alikuwa anatakiwa mtafute. Ndio maana Biblia inasema hivi, lakini ile lakini inaweka kwamba kuna kitu amekiacha ambacho ni bora zaidi. Sema amina kama uko mahali hapa.
Amina.
Kuna kitu ambacho amekiacha ni bora zaidi, kwamba angemtafuta Mungu Asa angepona.
Amen.
Lakini hakumtafuta Mungu, akawatafuta waganga. Ni mfalme huyu, sio mtu baki, ni mfalme wa Israeli. Akatafuta waganga. Haleluya.
Amen.
Unaona hasara ya kutafuta waganga. Ndio maana unashauriwa ukiugua, ukaona kitu chochote hakiko sawa, kabla hujaenda mahali kokote, iwe ni kanisani, na kama Mungu amekusaidia umeenda kanisani sawa, lakini kabla hujaenda mahali kokote, nenda kwenye vipimo kwanza. Nenda kwenye vipimo, kwenye teknolojia, tujue hilo tumbo lako linalounguruma mpaka kama kuna jitu linatembea huku ni nini. Na kama ikionekana hakuna kitu chochote, ndio tunasema ni ufalme wa giza. Tunaenda wapi sasa? Tunaenda kanisani. Sema amina.
Amen.
Tunaenda wapi sasa? Tunaenda kanisani. Sema amina.
Amina.
Tunaenda kwa Yesu. Sema amina.
Amina.
Unapima hata ukiletewa mtu hapa ukaona kabisa huyu jamaa ana hali mbaya, ana shida, tunawauliza kwanza. Hata mimi mwenye aposto, mmempeleka kwenye hospitali? Wanasema tumempeleka kwenye hospitali, hakuna kitu chochote ambacho kimeonekana. Ama kama kimeonekana basi tutakiombea hapa hapa kabla ya kwenda mahali kokote. Ukienda kwa waganga, watu wengi wanakufa kwa kucheleweshwa kwa sababu wanaenda kwa waganga. Jambo linakuja kuwa kubwa kwa sababu alienda kwa kina Kalumanzila. Baadaye unashangaa mtu anakufa, mnamwaisha hospitali alafu anakufa. Huyu ni mfalme Asa, akafa katika ugonjwa wake kwa sababu hakumtafuta nani? Ongeza sauti. Kwa sababu hakumtafuta nani?
Bwana.
Hakumtafuta Mungu. Sasa tukiwa tupo kwenye mafundisho kama haya, moja kwa moja uelewe wa muhimu wa kumtafuta katika changamoto zako zote ni Mungu peke yake. Sema amina.
Amen.
Ni Mungu peke yake. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe, hebu tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili 1:2 mpaka 3. 1:2 mpaka 3. Wafalme wa Pili 1:2 mpaka 3.
Amen. Tasoma kwa neema ya Kristo.
Ehe.
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3.
Ehe.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria.
Ehe. Ehe.
Akaugua, akatuma wajumbe akawaambia,
Ehe, nisikiliza vizuri hapa. Akatuma wajumbe akawaambia,
enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu Mungu wa Ekroni,
Ehe, Mungu wa Ekroni, nendeni mkaulize kwenye Beelzebubu, Mungu wa Ekroni, nendeni mkaulize. Akatuma watu waende huko wakaulize
kwamba nitapona ugonjwa huu?
Kwamba mimi Ahazia mfalme nitapona ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia
Elisha ni Elia
Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Mtishbi. Ni kwa sababu hakuna Mungu katika kanisa la Jesus Power? Ni kwa sababu hakuna Mungu katika taifa hili la Tanzania? Mpaka muende mkaulize huko kwa shetani.
hata mkwende kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
hutashuka katika kile kitanda
hutashuka katika kitanda ulichokipanda,
ulichokipanda, bali hakika utakufa.
bali utakufa.
Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Bwana mmerudi, hamjaenda huko mkaulize kule.
Wakamwambia, mtu alitutokea
Mtu alitutokea
akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
akatuambia
Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Amina, haleluya.
Amen.
Alikufa. Anaambiwa, je, hakuna Mungu huko? Hakuna Mungu hapa Israeli? Hakuna Mungu hapa Tanzania? Hakuna watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta ambao wamejaa nguvu za Mungu, ambaye mtaenda kuuliza habari zote kwao, mtapeleka taarifa kwao, mtawauliza kwa habari ya changamoto zenu kwa wale watumishi? Hakuna. Mpaka muende Tanga kwa mchawi, mpaka muende Sumbawanga kwa mchawi, mpaka muende Zanzibar, Mtwara kwa mchawi, mkatafute huko. Lakini nenda kamwambie huyo mfalme Ahazia kwamba hatashuka kwenye kitanda chake, atakufa. Mambo mengi yameharibika kwa sababu ya kuamini vitu visivyofaa, kuamini wanadamu kana kwamba wanaweza kutusaidia. Amina. Kinachoaminiwa ni maarifa, ni nguvu ya Mungu namba moja, au namba moja nguvu ya Mungu, lakini namba mbili ni maarifa, teknolojia ambayo inaweza kajua ini lako limefanya nini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ile ambayo inajua utumbo wako umejisokota.
Amen.
Hayo ni maarifa ambayo Mungu alitoa kwa wanadamu. Ndio maana ndege inaruka, inaruka, ndege inapita mbali mpaka inaenda Dubai.
Amen. Amen.
Ni maarifa ambayo Mungu aliyaleta, na alisema kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka.
Amen. Amen.
Maanake kuna teknolojia itafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wanachimba madini chini, madini yenyewe yanatengeneza vifaa, vifaa vya kuangalia jicho lako, vifaa vya kuangalia utumbo wako, vifaa vya kuangalia ini lako, vifaa vya kuangalia mapafu yakoje. Kila kitu kinapimwa kuhakikishwa kwamba una tatizo gani. Kwa hiyo vitu vya kuamini katika dunia hii ni Mungu, nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu pamoja na maarifa ambayo Mungu aliachilia katika dunia hii. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sio mganga. Maana Tanga wanapenda kusema, Tanga wana tabia moja, wameaminishwa hivyo na wamekuwa wajinga wengi, hasa katika maeneo ya Tanga, maeneo ya Mtwara, maeneo ya Zanzibari, maeneo ya Sumbawanga. Haleluya.
Amen.
Maeneo hayo yote ukienda Usukumani huko, mtu mwili mzima chale, alikuwa mweupe lakini chale mwili mzima, akitaka kwenda kusafiri, hasa Wasukuma mpo, Wasukuma mpo, Msukuma akitaka kusafiri, yule Msukuma typical lazima achukue kuku, akate kuku, aangalie safari yake ikoje. Chale Unakuta chale chale, mwanaume chale chale mpaka anakuwa mweusi, kila kanafasi kakionekana kadogo chale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kule Tanga watu wameaminishwa kwa mtaalamu. Nina mtaalamu wangu. Come on, mtaalamu ni Yesu peke yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Ongeza makofi, mtaalamu ni Yesu peke yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtaalamu ni Yesu peke yake. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu anayejua maisha yetu kila kitu, huyo ndio kutumainiwa. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Tanga ndio hivyo, sifa zote ni mtaalamu, ni mtaalamu kwa mtaalamu kwa mtaalamu kwa mtaalamu. Alafu watu wamechakaa, wamepigika, hali mbaya. Hebu malizia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, malizia hapo 28, Samueli wa kwanza 28, mlango wa 28 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6.
Yes.
Ehe.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ehe. Ehe.
Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu,
Alipouliza kwa Bwana, akauliza kwa Mungu, Mungu hakumjibu,
wala kwa ndoto,
wala kwa ndoto, Mungu hakusema.
wala kwa ulimi, wala kwa manabii.
Ehe. Ehe.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Ehe. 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 Ehe.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili
Ehe. Hataki kuonekana kwamba anaenda kwa waganga. Ehe.
pamoja naye.
Ehe.
Wakamfikilia yule mwanamke usiku.
Ehe.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi
Mhm. Mhm. Ehe. Alishawahi kuwapiga wenye pepo wa utambuzi, akawapiga piga, ehe.
na
Na akawaua, ehe.
wachawi katika nchi.
Ehe.
Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua?
Ehe. Ehe.
Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Eh. Mm. Eh. Ehe. Ehe.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Ehe. Ehe.
Naye akasema, nipandishie Samweli.
Ehe.
Hata yule mwanamke alipomwona Samweli alilia kwa sauti kuu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya?
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Amina.
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini?
Eh. Eh.
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Eh. Naona Mungu anatoka katika nchi.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Eh. Eh.
Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi.
Mm. Eh. Eh.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samweli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia.
Mm. Eh. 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 Eh.
Ndipo Samweli akamwambia Sauli,
Mm.
mbona umenitaabisha mimi?
Basi ishia hapo hapo. Kwa wale wanaosoma mtaendelea kusoma kule mbele, kuna vitu vizuri zaidi. Kwa wale wanaopenda kujifunza zaidi. Amina. Ni kwenda kusoma kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mfalme Sauli, alikuwa na vita na Wafilisti. Sasa alipoona na vita na Wafilisti, moyo wake ukayeyuka, akaogopa, ikabidi akauliza kwa manabii, akauliza kila kitu, akauliza kwa ndoto, hakujibiwa na Mungu hata kidogo. Ambacho alikuwa anatakiwa afanye ni kutubu tu, kwamba Mungu naomba unisamehe, lakini yeye hakutubu. Ikabidi awaambie wafanyakazi wake, watu wake kwamba jamani, mtafutieni mtu ambaye anaweza akaniagua. Ndipo akapelekwa kwa mwanamke.
Haleluya. Mwanamke wa pepo la utambuzi. Tena akajigeuza watu wasione, akavaa mavazi fulani asijulikane kwamba ni mfalme. Wengi mnaendaga kwa waganga mnajificha msionekane. Haleluya. Akaenda huko. Kwenda huko ndipo akasema unataka nikupandishie nani? Samueli. Lakini nataka nikwambie pale pale ilikuwa sio Samueli huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule alikuwa ni malaika wa Bwana aliyojitokeza kwa namna ya mzee kama Samueli, na lengo kubwa Sauli hakupata majibu kabisa, na alipoenda kwenye vita alienda akafa. Alipoendelea baadaye alikwenda akafa kabisa, na aliuawa kinyama kabisa. Haleluya. Kwa hiyo usiamini waganga. Alienda kwa waganga, kwa mtambua pepo, mama, bibi, mtambua pepo, mwanamke ambaye anatoa ramli, anapandisha pepo, alafu inaonekana kwamba anabashiri, na wewe unasema kweli. Bwana apewe sifa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Nenda kamwamini Mungu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Vijijini watu wanaamini sana uganga. Mimi nilikimbia kijijini kwa sababu ya uchawi. Unalima shamba, ukilima shamba mahindi yamekubali kabisa, njoo kwenye mavuno sasa, wameshachukua. Uchawi uchawi tu. Nikasema siwezi kuishi kwa mambumbumbu haya mimi. Mimi nisema siwezi kuishi kwa mambumbu haya, ni mambumbumbu. Mimi nikaondoka. Siwezi kuishi kwa mambumbumbu haya mimi. Watu wanaamini uchawi. Sasa nenda kawakuta wamepata nini? Maisha yao yale yale. Yale yale. Sasa kama ni miaka 10 umeiba vitu vya watu kichawi, si ungekuwa ni wewe ni bilionea, ungekuwa umejenga mjini magorofa huko. Lakini ukimkuta kajumba kake kale kale na kabati kale kale, ving'ombe vyake vile vile, anazunguka tu pale, anazunguka pale. Masikini wa akili, wa fikra, masikini wa maisha. Na hapo akifa hakuna kinachoendelea, kila kitu kinakufa. Nimekutana na watu wa namna hiyo wengi sana, kwa sababu wanaamini waganga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaamini waganga, ni masikini kweli kweli. Sasa nendo kamtumainie Mungu, sema amina kama uko mahali hapa. Ongeza makofi, nendo kamtumainie Mungu, sema amina kama uko mahali hapa.
Amen.
Nendo kamtumainie Mungu, sema amina kama uko mahali hapa.
Amen.
Piga kelele za kutosha. Kamtumainie Mungu. Weka akili zako kwa Mungu. Weka mawazo yako kwa Mungu. Ikitokea jambo mtafute Mungu. Funga siku 3, funga siku 7. Funga, tafute Mungu, Mungu akuokoe. Usidanganywe kwenda sijui Sumbawanga. Unaona vibao vingi vimeandikwa hapa. Ndio jiunge na Freemason. Vibao vingi vimeandikwa, unapewa na namba kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vibao vingi, sijui mganga kutoka wapi mkali, anaongeza na jina mkali kweli kweli. Ovyo tu. Na ukienda kwake hapa ametanguliza, anaweka kitambaa chekundu. Ukifika hapo kwanza unakalishwa chini kwenye mkeka. Alafu unaambiwa vua viatu. Unavua viatu, haya weka hela yako hapa kwanza kidogo, kifungua uganga. Unachomona, weka pale, unadanganyishwa kwa hela ndogo. Weka tu hela yoyote. Unadanganywa kwanza, unaweka hela yoyote. Haya, ukimaliza hapo unaanza sasa. Nimeona kitu, nimeona kitu. Unategeshea kusikia. Nimeona kitu, naona ugomvi, naona ugomvi, naona. Sasa wewe ugomvi, mimi nimegombana na ndugu zangu wengi na rafiki na nani. Naona ugomvi. Sasa ukiwa una akili ovyo, akili zako hazina ujanja. Unaanza kusema kaka Musa tulishai kugombana naye. Kaka Musa tuligombana naye kabisa kabisa. Sisi Kinyaturu kikwetu tunasema tabira. Yaani tabira saba tabiri. Manake tabira manake Kinyaturu ni prophesy. Unaanza kutabiriwa kipepo. Akisema ukisema tu tabiri ndio anapandisha. Nakwambia, nakwambia, nakwambia. Naona ugomvi mkubwa tena mnagombania shamba. Sasa kwenye familia mashamba watu wanagombana kila siku. Haleluya. Sasa kwa sababu akili zako ni mbovu, huku huku hakuna akili. Unaelekeza akili huko huko. Unasema sema wa mganga sema, tayari mnabonyezana na mwenzako mliodanganyana hapo. Tayari huyu ni hatari. Mnapeana maneno kwamba huyu ni hatari. Sasa mnaposema hivyo ni hatari, ndio mnajisokomeza kwenye ujinga moja kwa moja.
Moja kwa moja. Sasa ukitoka huko umemnunia ndugu yako. Ndio maana kanisani hatutakii kubashiri. Hatutaki kusema wewe umelogwa na fulani na bibi yako. Hatutaki kusema. Bwana apewe sifa. Hivi hapa nikisema kuna mtu mmoja anaumwa tumbo hapa. Ni wanawake mko wengi hapa mnaumwa tumbo hapa. Eh? Nikisema kuna mtu mmoja anaumwa tumbo hapa, mkiwa 100 hakuna anayeumwa tumbo. Ndio maana ukisemaga ukiona nabii muongo, kuna mama mmoja anaumwa tumbo hapa, mtaje yuko wapi? Unashangaa apite mbele, wanapita 10. Wanapita sasa 10. Alafu anaanza kusema wengine rudini, ni huyu tu. Pumbavu. Ungeenda huko huko mtoe huko huko kama wewe ni nani wewe ni nabii. Ungeenda huko huko mshike mkono. Acha kutudanganya sisi hapa. Acha kutufanya si mazuzu kwamba hatuelewi. Sasa wasioelewa ndio wajinga, wanasema ametabiri.
Amen.
Hajatabiri, anatumia jinsi mlivyokuwa na akili mbovu kama wanasiasa. Ukiona mna akili mbovu mnaletewa, mnaambiwa barabara, yani barabara inaachwa mpaka mtii amri kupiga kura.
Amen.
Barabara inaachwa na hiyo barabara ndio itakayozungumziwa ili mkubali kupiga kura. Sasa kwa sababu mazuzu ni mengi na manabii kwa sababu wameona akili zenu ni mbovu, wanatumia tu akili, wanaangalia tu ili ionekana na tabiri siku sema haleluya, haleluya, Bwana anasema kuna mama mmoja hapa ana ugomvi na mume wake. Sasa watu wako 1000, mama anakosekana mwenye ugomvi na mume wake? Anakosekana? Watu waliokorofishana wanakosekana? Eh? Lazima wawepo, si ndio? Sasa hizo sio nabii, hizo ni kwamba watu wanatumia nini? Akili. Na wote mnatishiwa tishiwa na wote mnaamini. Sasa majinga yakiwa mengi, kuna chawa kanisani na machawa kanisani wa sema baba, sema baba, sema. Sasa inasema baba, alafu nyingine inasema prophesy, tabiri. Unasikia watu wote nisisimuke na sisimuka.